Jerison, yani unavyoangalia utasema ni mtu ambaye ana akili zake timamu. Unajua mtu akikuona na jinsi ambavyo ulivyo na nyumba jinsi ambavyo ulivyo, anaweza akasema ni mwanaume ambaye ana akili ambayo imekaa vizuri. Jerison, wewe wa kuniacha katika harusi jana na kuanza kuhangaika na kale kasichana. Kale kasichana ni kasichana kako kapya, ni toi jipya lile unataka kulileta. Jerison, my dear, sikiliza nikwambie, umeshazoea kuchezea wasichana, umenichezea Glory we, na sasa unataka kuniacha kwa ajili ya kale kasichana kapya ambapo umekutana nako kwenye harusi. Kale kasichana ni nani? Umempa attention yote. Yani nilikuwa pale like yani idiot. Eh? Yani kama vile unioni. Jerison, nimekaa na wewe miaka mingapi? Wamepita wasichana wangapi hapa? Na bado nimetia uvumilivu ndani yangu. Una kipi cha kuniambia? Eh?
Gloria, mbona unanilinda kama nimekuwa mume wako? Ha? Toi gani? Yupi? Alikuwa wapi? Sehemu gani? Amesimamaje? Alivaaje? Mbona sikumbuki? Ha? Kasichana kapi yako? Sikumbuki, nikumbushe. Katika akili yangu sijui kama pale kwenye harusi nilimwona mtu wa design hiyo. Hmm? Mbona unakuwa na mawazo ambayo ni finyu? Eti Gloria, kwanza umeniteka kimahusiano kwa sababu mimi hata siku moja sijawahi kukutongoza na kusema kwamba sasa tuanzishe mahusiano. Ilitokea tu tukaanguka dhambini mara moja mara mbili, lakini umenibeba yani kama mume wako ambaye ni unataka kumfungia ndani. Kweli ndio hivyo watu wanafanya eh? Sikatai, unaweza kuwa unanipenda, lakini nipe muda na mimi.
Tulianguka dhambini. Na wewe mwenyewe ndo ambaye ulinitamani hadi tukaanguka dhambini. Unasikia? Kwa hiyo huwezi kuniacha tu kwa kale ka mwanamke. Kisa kalivaa viatu virefu, kakavaa kagauni kafupi. Ndiko kiliko kuzuzua, si ndio? Wacha nikwambie Jerison, kama mimi Gloria siwezi kuwa na wewe. Hakuna mtu mwingine yeyote ambaye anaweza kuwa na wewe. Nitafanya kitu iwe impossible mission. Tena usinichanganye ukajua kabisa kitu ambacho nitataka kukifanya. Na kujua. Unakumbuka umetembea na wanawake wangapi? Wanawake 6. Lakini wako wapi? Ambao mimi niliwajua. Hao wengine ambao siwajui? Sikiliza nikwambie Jerison. Mimi sio mwanamke ambaye ni very stupid. Mimi ni mwanamke ambaye najitambua. Na ndio maana niko hapa nilipo. Kwa hiyo usitake kucheza na mimi. Unacheza na makaa ya moto. Yatakuunguza.
Wacha kuniambia maneno kila wakati bwana. Kila wakati unakuja hapa unaongea vitu vipya. Hivi Gloria, una matatizo gani? Kila siku ni kuyafanya maisha yangu yawe kama mtu ambaye amechanganyikiwa. Eh? Hao wanawake wananipenda kama wewe ulivyonipenda. Sio mimi nawafuata nawaambia kwamba wanawake njoeni kwangu nawapenda. Wananipenda wenyewe kwa sababu I'm handsome, I have money na chochote ninachokitaka nakipata. Sasa Gloria, tatizo langu mimi hapo liko wapi? Sioni tatizo langu hata mara moja. Hebu nenda kajichunguze vizuri katika akili yako, na kama umechokana na mimi kwa sababu nina wanawake wengi, niache, niache bwana, sitozurika wala hakuna kitu chochote ambacho labda kitabadilika. I will be the same Jerison. Ha? Na huyo mwanamke unayemwongelea mimi simkumbuki, na sikumbuki kama nilisimama kwenye harusi na mwanamke yoyote.
Oh, bosi leo kimeumana, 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 sema kimeumana. Bosi leo yamemkuta. Yani mwanamke amekuja kama faru, faru Joni alivyokuwa na hasira. Bosi sijui kamwona nani, kamwanamke natamani ningekaona ko kamwanamke, labda Babilu ningekapenda ko kamwanamke. Bosi anajua kuchagua, lakini katika wote bosi alioleta huyu ndo mbovu, sura yake ya tofauti, sura kachukua kwa mjomba wake, sijui kwa shangazi yake. Jamani bosi leo kakamatwa. Oh, aka kamwanamke kanamwendeshaga bosi kama kitu gani? Sijui na huyu Omari kaenda wapi aje aone jinsi ambavyo kimeumana, kimeumana. Bosi leo kakamatishwa. Ah, Babilu Omari anakosa utamu jamani, anakosa utamu kumwona bosi namna ambavyo anaongea kwa
Michael, asante kwa kunileta out. Unajua nilikuwa nimeboreka, lakini baada ya kunileta out, Yaani najisikia kama I'm okay kwa sasa. Michael, umekuwa rafiki mwema kwangu tokea muda mrefu, lakini Michael, kuna tabia ambayo unakuwa siipendi. Ukiniona naongea na mtu mwingine unapata wivu. Unakuwa na wivu wa nini? Unajua ndo muda wa mimi sasa kutengeneza marafiki, sio wewe kuwa na wivu. Usipate wivu bwana, niachie na mimi nitengeneze marafiki. Unajua nimekaa mpweke kwa muda mrefu sana. Hata kule nilipokuwepo nilikuwa na marafiki wawili watatu ambao nilikuwa nikiwa na shida zangu naweza kukaa na kuzungumza nao na kuwaambia chochote ninachojisikia, na hatimaye najisikia huru na kujiona sina kitu chochote moyoni.
Ah, Whitney, wivu lazima bwana. Unajua na ulivyokuwa mrembo, eh? Yaani mimi nitakuwa ni mwanaume ambaye ni boya sana. Nikakuacha tu hivyo, yani ukaondoka, mtu akaja akazungumza na wewe akakuchukua ukaenda. Maiko niko tu hapo natoa macho. Sikiliza nikwambie, Whitney, nina mambo mengi sana ya kuweza kuzungumza na wewe, lakini ipo siku nitatafuta siku maalum ya kuweza kutoa ya kwangu yaliyoko moyoni. Michael, nimebeba vitu vingi sana ndani ya moyo wangu ambavyo vitakufanya wewe ushangazwe na namna ambavyo moyo wangu ulivyo na uvumilivu, moyo wangu unavyokaa na kukufikiria wewe Whitney, na mambo mazuri ambayo ninayokuwazia kwa sasa hivi. Twende tukaenjoy, ufute hizo akili za huko ulikotoka, huko kwa ule mume wako kijeba anayependa kupigana pigana vita, eh? Anafikiri muda wote mapenzi ni vita, mapenzi ni ugomvi, eh? Kumbe mapenzi ni kupendwa. Kwa hiyo twende bwana, nikakuonyeshe mitaa, mi naijua mingi, eh?
Hivi mamu, nimwambie Whitney kitu kinachoendelea ama nikae nao tu mbali? Ah, jamani, unakuwa na marafiki na marafiki wanakugeuka, marafiki wanaanza kutembea na mpenzi wako. Ndo kitu gani hichi jamani? Aibu gani? Mbona kuna watu hawana hata haya, sura zao hata haziwafanyi kushtuka. Hicho ndo kinachonitisha zaidi jamani. Kasi alichomfanyia Whitney sio kitu kizuri, hata kama Whitney ndiyo na mpenzi wake hawaelewani, lakini bado haikupaswa rafiki kutembea na mpenzi wa rafiki yake. Anajua Whitney alikuwa mchumba wake kabisa, kwa sababu walikuwa wameshavishana pete na walivishana mbele ya macho yetu. Sasa imewezekanaje Grace akamsaliti Whitney? Ama nikae tu mbali jamani, mamu yasije akanikuta mabaya zaidi.
Grace, kuna kitu nataka nikuambie kabla sijaondoka hapa. Kuna huyu rafiki yako mjinga mjinga huyu anaitwa Mamu. Jana ameniparamia katika gari, nikampatia lifti kumwonea shida anavyotembea na miguu. Nikasema basi sitembee, visigino vikaisha. Akaingia katika gari langu akaanza kunipa usia. Oh, tunamsaliti Whitney, ni rafiki yake, kimepanda kimeshuka. Huyu rafiki yako huyu sio mtu mzuri, na sitaki kumwona hapa kabisa, kwa sababu anajua kabisa Daniel sasa hivi nakupenda, hakawi kuja kubadilisha akili katika kichwa chako, na mimi sitaki kukupoteza mpenzi wangu Grace. Hao watu wengine hawa ni muda wa sasa kuachana nao. Mtu kimekaa tu akina bwana akina kitu chochote. Yeye kama ni mtu mwema, mbona ana mtu yoyote? Yupo tu anahangaika na kutanga na njia, anaweza akakusaidiaje huyu? Nisimkute hapa nyumbani kwangu. Umesikia Grace? Tafadhali sana.
Mamu amewezaje kufanya hivyo? Nani amemwambia afanye hivyo? Yeye inamhusu nini? Unajua kuna watu wengine wana midomo tu katika mahusiano ya watu. Hebu aniache Daniel, mimi na wewe tumepangwa kuwa pamoja. Haijalishi kwamba mamu atataka ama hataki. Hata huyo Whitney mwenyewe alikuwepo wapi? Alicheza na hisia zako. Kwa nini akuchezea hisia zako? Mimi nakupenda bwana, mimi siwezi kucheza na hisia zako, kwa sababu ni mtu ambaye nakuchukulia kama kitu cha thamani katika maisha yangu. Yaani ni kama nimepata jiwe ambalo ni la dhahabu na lina uzito wa hali ya juu. Mimi sio kama Whitney alikuwa anakuchanganya na wanaume wengine. Mimi nakupenda wewe Daniel Semkiwa, ni wewe tu. Huyo mamu hana kitu chochote, ana mdomo tu, na ndio maana kila mwanaume anayempata anamkimbia, kwa sababu yupo tu, hata maisha yake mwenyewe hayaelewi. Sasa huyo mwanaume ataelewaje maisha yake?